Hii ni challenge, eh?
Yes.
Mbele ya kamera tutajie jina la mrembo wako.
Yeah. Ah, mrembo wangu, mrembo wangu. Hey. Na hiyo ni challenge kweli, kwa sababu mimi sina mahusiano yote yenye yako serious.
Yo, inakuwaje? Mimi naitwa Presenter Kai, karibu sana ndani ya another amazing exclusive. Niko na mwana KO.
Yo yo Jimbi.
Inakuwaje?
Poa sana.
Hebu piga tena hiyo.
Jimbi.
Hii Jimbi kwanza ilitoka wapi?
Jimbi ni jina nimepewa kitaa huko street, yeah.
Mi nimeshangaa kwanza bro, na kupigia simu asubuhi na naambia, hey, tutaonana after church.
Yeah, Mungu kwanza alafu mengine baadaye.
Mi sikuifikiria kwamba wewe unaenda church bwana.
Mazee, yani every greatness has a secret, bro.
Every?
Greatness have a secret behind it. So ni lazima yani uwe una mahali kwa kuwa you bow, yani una mahali unaabudu. Kama unataka kuwa mkubwa kikweli, acha hii kusikika sijui mitaa miwili, a a. Naongelelea ukubwa wa international levels.
Najua kuna kibao ambacho umekiachilia juzi tu. Me and you ama you and me?
Yeah. Me and you.
Tuachane nayo kwanza.
Yeah.
My favorite song, Kasuku, tupatie kapela.
Yeah. Saa zingine nina njaa, anapewa chakula na njaa, anilete vikwazo kwazo balaa. Tumia rangi nyekundu maka uandike, natamani isingekuwa karatasi tu, hata kalamu ungekuwa nayo, ujazejaze kote kwenye vinafasi juu, maneno yako yananipa moyo, kasuku wangu. Hehehe, kasuku, onana kasuku wangu.
Saa hivi KO Jimbi ametoka wapi bro? Hebu tupatie historia kidogo.
KO, KO Kenya, KO Jimbi, KO Knockout ni mzaliwa wa Kikambala, Kilifi County. Ya sema kazi Mombasa, Mombasa ndo nimelelewa. Na Waswahili wanasema baba anayekulea ndo baba yako. Kwa hiyo ya nimezaliwa Kikambala Kilifi, mziki nafanya Mombasa County, nimesomea Mombasa Shimo la Tewa School pale. Ya hiyo ni secondary. Kisha saizi niko chuo kikuu Multimedia University.
Hongera sana. Umesema kwamba mtu ambaye anakulea ndo mzazi.
Yeah.
Ni kama ambaye kuna fumbo pale ndani yake, tufafanulie kidogo.
Ya namaanisha kuwa mimi nimezaliwa Kilifi. Sema mambo ya mziki, watu wa Kilifi wamenisaidia, ni fan base nzuri, wamenikubali. Kila show nikifanya kule inajaa sana, watu wananipokelea vizuri na nashukuru sana kwa hilo. Sema support ya financially support na talanta kwa jumla, like kukuzwa, nimekuzwa Mombasa chini ya mikono ya Governor Joe 001. Salute, yeah.
Na hivi uko under management ya 001 mpaka sasa hivi?
Okay, actually we are still working though.
Kwa sababu kuna fununo wanasema lisemwalo lipo.
Yeah.
Hebu tusaidie kulielewa.
Okay, niseme tu kwamba tuna uhusiano mzuri, tunafanya kazi pamoja. So jua maisha ya comrade, saa zingine nakosa nampigia, we guess, Chris, boss, mimi saa hizi sina hela hapa, nimesota, nainama niko huku nini, ona yaniekea kakitu nini. Yani kuna uhusiano mzuri, sema mkataba wa kikazi tulishamaliza.
Ulikuwa kwani uko pale 001 kwa mkataba wa miaka mingapi?
Miwili tu. Yeah.
Na ikaisha.
Na ikaisha, yeah. Yeah.
Kwa hivyo sasa hivi, kufikia sasa hivi, nani ambaye anasimamia kazi zako?
Bado ni wao wao kwa sababu tuna uhusiano mzuri, nime maintain respect, yani hata ndo manake watu hawajui kama niko wala siko, kwa sababu nime maintain ile nidhamu na kwamba na appreciate sana kile ambacho amekifanya na hata kile ambacho anakifanya. Yeah.
Mwisho kuongea na Happy C ilikuwa ni lini?
Last week I think, if I'm not mistaken.
Mlikuwa mnaongea kuhusu nini?
Kwa hiyo nieleza tu maswala fulani. Ah, wajua mimi na PC huwa tuna mambo mengi. Yani tuna issue nyingi za kuongelelea. Yeah.
Kwa hivyo kikubwa haikuwa mziki, ni ile tu.
Kila kitu kina relate na mziki, kina relate na mziki. Either kama ni interview bado ni mziki. Kama ni issue na hela ama ni issue na show jamaa fulani wamenitaka nini, Facebook yake ilikuwa imehackiwa nini, alikuwa yuanambia vitu kama hivyo. So yani tunaongelea vitu vingi sana.
Sawa, wewe kama mwanamuziki ambaye umetokea Mombasa 001, na nakumbuka kipindi na kile ambapo Gavana 001 Joho alikuwa kwenye uongozi, unapata shows nyingi sana zilikuwa zikipangwa, Wanamuziki wa 001 wako kipaumbele pale, akina Guess wanapanga kila kitu, akina Susu pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa hivi Abdul Swamad Sharif Nasir yuko pale, na inasemekana kwamba wenye wanasimamia sekta ya sanaa sasa hivi na kina Shirko Media pale hivi.
Yeah. Yeah.
Na kuna post moja ambayo Kelechi alisema, aliweka kwenye mtandao wa Facebook, akasema kwamba akina Shirko hawasaidii chochote mziki wa Mombasa, Shirko achukue virago arudi zake Tanzania.
Yeah. Yeah.
We ile kauli unaisemaje? Na ni kweli kwamba sasa hivi mziki nyinyi wasanii wa 001 hampati kipaumbele kama zamani wakati Joho alikuwa, ama kunaendaje?
Kwanza kabisa niseme kila mtu ana maoni yake katika mambo, na mimi yangu ni haya.
Yako ni gani sasa?
Wakati wa gavana ndipo mliponijua Gavana Joe 001. Kwa hivyo kama kuna msaada wowote ambao unatoka na county ambao nafaa ni upate, mimi bado ni mtoto wa Mombasa. Kwa hiyo kama upo na nikiufuata nitaupata. Kauli ya kuhusu mambo ya Shirko nini, yani mi kiukweli tu mimi sijakuwa sana mambo ya kufuatilia fuatilia. Tuseme sijui nani yako anashikilia nini. Ni yule ambaye atakuja atake tupange kazi, tupange. Kwa sababu ile tu to speak the truth, mimi hata after mkataba wangu bado I'm still learning. Ni pesa ya mziki, nakula pesa ya mziki, nalipa rent pesa ya mziki, navaa pesa ya mziki. Yani mi like hakuna kitu na nalipia ndugu yangu fee pesa ya mziki, so hakuna kitu nimepungukiwa. So watu sijui aseme nani amekufa saidi sijui nini, yani mi kwangu haziniingia akilini wala hata sizi consider. Ndo maanake utanisikia nikijibizana na watu, kwa sababu I have another vision of changing the entire game in Africa or doing better than those who were before me. So siangalii tu kushindana sijui nikamjibu Kelechi sijui juu siko hapo, yani mi siko hapo yani. Yeah.
Kwa hivyo Kelechi aongee tu.
Aongee kwa sababu yeye ni, unajua mimi I'm 20, Kelechi probably is 28 and above. So yeye na mimi 8 years to come, kama saizi nashindanishwa na Kelechi, 8 years to come nitakuwa. So yeye ni time yake, kama time yake anaona ni sawa kuongelea vitu hivyo, that is his time. Let him speak. My time will reach, I'll speak what I'll have to speak during my time. So yeah.
Naona unapenda sana kuhusisha mama fulani kwenye video zako. Mama mzazi yule ama nani?
Yeah, yule ni mamangu kabisa. Unajua safari nimeanza naye, tunaendelea pamoja. Yule ni Mama Jimbi. Ringa ringa mideko penzi litone tone jama zuzu pimbi.
Hiyo ni dedication kwa mama.
Yeah, yani madhangu mimi nampenda sana. Hata nyumbani kama naandika ngoma, huyo ananiambia, hapo unaona ungeweka neno fulani na saa zingine nakuta mbona kama fresh, natoa naeka.
Kama ni wimbo gani ulikuwa unaandika alafu mother anasikia anasema, "Hey, mwanangu eka kitu fulani."
Unaona ile bado ile verse 2 ile kule kwa kukatwa katwa mapanga kufungwa nyororo, ila yote naridhia, sio ni dalili za mwanga ila giza totoro, asubuhi imekaribia. Ile mistari ni ya madhangu tu kweli.
Sure.
Madha ananiambia naona kama ungeka sasa mambo ya mateso katwa katwa mapanga nini, nikasema kwa hiyo ningesema kukatwa katwa mapanga kufungwa nyororo, akasema alafu mwanga giza totoro, nikaeka ngoma ndo hivyo kabisa.
Na ika flow. Tupe freestyle ya bado.
Zile ishu na kuimba imba kote maredio na runinga, nikaonekana kuwa bingwa, ila wapi bado. Nikashauriwa kwenda Pemba, umezima moto kwenye kinga, yote kwa kufunga na kuomba, ila wapi bado. Maneno ya kukatisha tamaa, kote navuma ila nalala njaa. Kasuku alotumwa na njaa, leo yuko wapi? Amukwe superstar.
Superstar Jimbi.
Ya.
Wewe unasema unakula mziki, unalala mziki, una renti mziki, unasomesha watu home mziki.
Mziki.
Lakini narudi kwa Kelechi, anasema kwamba wasanii wa Mombasa mwenye anakula hela mzuri ni yeye peke yake, wengine ni wavivu. Wewe unasema unakula hela mzuri, wakati yeye anasema wasanii wengine wavivu hawana pesa, mdomo tu.
Unajua kitu kimoja ambacho watu ni waangalie, nisijiite mfalme ama raisi kwa sababu tu ni jina tu, nataka watu wanione hivyo. Tuongelelee kuhusu kazi.
KO amepiga ngoma yake kubwa ama kolabo yake kubwa ni Chora. KO kijana mdogo tu, na miaka 2 kwenye game. So kama mtu kama Kelechi atasema hivyo ni sawa, wacha aseme, kwa sababu yeye hajaingia pia kwa mfuko wangu na mimi sijawahi ingia kwa mfuko wake. Alafu huenda ikawa ni ukweli kwa sababu amekaa kwa muda mrefu kuniliko. Kwa hiyo sijasema ni uongo au ni ukweli. Kila mbuzi ale kwa urefu wa kamba yake. Sema kitu kimoja ni hivi, wacha kazi zetu ziongee. Tusiongee tu kila siku kwa media. Oh, mimi sijui niko hivi. Let our work speak. Mimi ni Jimbi, kuwika ni lazima bro. Unyonge si wa majimbi ulitunukiwa makoki, na sisi hatulilii tunawika. Kwa hiyo si asili yangu kulalamika wala kuongeaongea vitu na kwenda kuandika. Wacha matendo yaongee.
Saa tuongelelee Me and You.
Ya garamina we garamina we, asali ah, kivuli ah, usiwasikilize mafidhuli ah, halali ah, shughuli ah, moto kama chai iko kwa buli ah, hata iweje uambiwe, unong'onezwe upatiwe, ati una matege uchukiwe. Yo. Ni ngoma yangu mpya iko na 2 weeks pale YouTube na iko kwa platform zote zangu at KO Kenya. Ukiangalia tu KO Kenya me and you utapata ngoma yangu mpya hapo.
Kila mahali.
Kila mahali, TikTok, Instagram pia iko, unaweza kufanya challenge pale, ama ukipenda unaweza ukaitumia Instagram, yani everywhere worldwide.
Siri gani ambayo unaitumia ili uendelee kutamba zaidi kwenye mziki?
I'm working strategically, but first and foremost nimesema kila kitu kwanza kumtanguliza Mungu. Na pia Kalamoto kuna kitu aliniambia, game ya kwetu ni changa, tusiwe na mambo ya utofauti tofauti mwingi, kwa sababu inahitaji ni like namuhitaji kila mtu. That's why nimesema hadi nimemaliza mkataba na 001 Music, lakini niko tu nao vizuri kwa sababu kwa njia moja au nyingine nawahitaji. Kwa hiyo mimi si mtu wa conflicts. Mimi ni mtu wa huyu naweza mtumia vipi wapi. Kelechi mwenyewe tushafaana sana. Unajua kwamba yeye kuna sherehe nyingi tumepiga mimi na yeye ambazo hatujaweka kwa mitandao, lakini sisi ni washikaji. Na mimi natumia kila channel ambayo najua, kila mtu ambaye namjua. Hata kama huna ni maadui, mimi nitawafanya marafiki na nitatumia kila mtu kuhakikisha nafikia malengo yangu. Yeah, so I'm working strategically. Na watu wananiita Mr. Comrade na ride nayo kwa sababu najua I'm representing my generation in the universities. Yeah.
Kitu gani ambacho watu hawakifahamu sana kuhusiana na KO Kenya, Jimbi?
KO Kenya ni kuwa ni mtu, mimi ni mtu wa kujinyima by the way. Nikisema kujinyima ni hivi kwamba inaweza kuwepo starehe fulani ambayo ipo kwa sababu ya jina langu nini, lakini nikajinyima kwa sababu gani? Nataka kufikia malengo fulani. Yaani ikawa ningefanya hivi na hivi na hivi kwa sababu tu ni chance zipo za kufanya hivyo, lakini nikajinyima kwa sababu kuna lingine pale mbele ambalo nimelikamia kulifikia. So mi ni mtu wa kujinyima, ndo manake huwa nafika. Kujinyima kula saa zingine kwa sababu ya kusave, kujinyima kula kwa sababu ya kuwekeza. So watu hawajui hivyo, wanaona tu dogo ya peta, ndio napeta, lakini I am looking forward to 10 years from now, where will I be? Yeah. Yeah.
Kwa hivyo unaangalia mbele.
Mbele yani kama kawaida. Mimi nimetoka familia kimaskini bro. Na hiyo msemo na ambayo inaisha 30. So nikifika hapo 30 mimi nitakuwa background yake aina gani?
Umeichange vizuri.
Lazima.
Mafans wa expect kitu gani na neno lako la mwisho tukimaliza?
Yaani vitu vingi sana nimeona wanangu, kuna watu wanalalamika, Jimbi mbona umenyamaza nini? Lakini niambie kitu tu. Saa zingine mtu ananyamaza changamoto ama anapanga. Kwa hiyo sasa hivi vile niko shule, msiwe na wasiwasi. Niko shule, nimetoka Mombasa, nimekuja kusoma Nairobi. Hiyo inafaa kuambia kitu. Na kwa sababu inafaa kuambia kitu, kama haitawaambia, matendo na kazi zitawaambia. Kwa hiyo kazi zipo nyingi zinakuja. Subscribe to my YouTube channel kama bado, official KO Kenya, KO Kenya katika mitandao yote ya kijamii. Sikiza mziki wangu Spotify, Audiomack, Deezer na huko kote. Yani hakikisha unasikiza mziki wangu. Mia ndio iko pale sasa hivi, yeah.
Mtu gani unamwangalia hivi kama mwanamuziki? Na yeye ni mwanamuziki, unasema at least napenda kitu anafanya.
Burna Boy. Yeah, kwa sababu ni Mwafrika kama mimi, lakini anapiga level zingine nzuri, yani ana bidii fulani hivi. Yeah.
Sasa all the best, kila laheri na congratulations kwa kazi unazifanya.
Nashukuru sana pia kwa nafasi hii umekuja umenitafuta Nairobi, mji wa baridi huu. Yeah, nashukuru sana. Tukutane tena pia.